Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana ameweza kuandika bonge la ujumbe kwenye akaunti yake Instagram baada ya HARMONIZE kuwa ametoa bonge la ujumbe kwamba yeye bwana yuko kule Nigeria kwa takriban wiki mbili na amekuwa kila siku akizunguka kwenye klabu tofauti tofauti na amekuwa akisikiliza kuhusiana na muziki wa East Africa kwenye klabu tofauti tofauti ambazo aga anaenda.
Yeah.
So anasema kwamba nyimbo pekee ambazo amezisikia mpaka sasa ni Anajikosha wa kwake, Olakira ambao amemshirikisha Zuchu Sere, lakini vile vile kuna Kainama ambayo aliimbaga HARMONIZE, Diamond pamoja na Burna Boy.
Yep. Yeah. HARMONIZE, Burna Boy.
So anasema hizo ndo nyimbo ambazo zinapigwa sana na Attitude pia.
Attitude.
So nyimbo zake zipo tatu, Attitude, Kainama, lakini vile vile na Anajikosha.
Yeah.
Lakini kuna wimbo wa Olakira ambao amemshirikisha Zuchu ndo unaopigwa tena verse moja. Maana yake ni verse ya Olakira tu.
Wala kile.
Unaona, lakini nyimbo zingine hizi za wa sijui nani
Utazisikia huko huko Tanzania.
hakuna. Bwana Mwijaku amekuja kuandika bonge la ujumbe baada sasa ya huyu HARMONIZE kusema kwamba kuna wasanii ambao wanajionaga wao wanajidanganya wao na kujiona ni wakubwa Afrika, lakini kumbe hakuna mkubwa bwana.
Ni wakubwa. Okay.
Everybody can be a champion, kwamba kila mmoja anaweza kuwa champion in this East Africa game.
Kila moja.
Ndugu wasanii, amka, follow your dream, wendo kawa ni wewe, mambo bado kama chege.
Mambo bado.
So anasema mambo bado, mambo bado, yani kwamba mambo bado hayajafika kule ambako mnadhani amefika.
Nadhani mshafika.
So everybody can be a champion. Kila mmoja ana opportunity ya kuwa mshindi.
Ya kuwa mshindi kwenye game la East Africa.
So akasema wasanii amkeni, follow your dream, wendo ukawa ni wewe.
Yep.
So baada ya HARMONIZE kuwa ameandika hivyo, Mwijaku bwana akaja akaandika na hashtag zake za fact, ukweli.
Yeah. Yes, ndo msanii wake sasa hivi.
Anasema huwa kila siku nakwambia HARMONIZE, wewe ni tishio na ni msanii mkubwa sana,
Kama yeye ni tishio na ni msanii mkubwa.
na ni msanii mkubwa sana.
Okay.
Anasema achana na maharamia, wamegeuka kuwa mamodo, wewe piga kazi tu.
Ashamwandama Diamond kwamba Diamond azee ashakuwa modo nchi za watu.
Eti bwana anaenda anapiga picha kule.
Anapiga picha, anaonyesha mavazi nini, lakini Diamond pia ashawahi kuchukua tuzo za msanii anayevaa vizuri, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa maana yake sometimes pia inamuongezea heshima. Kwa wasanii unajua kuwa wanavaa vizuri nini, inaonekana wametokezea fresh hivi, swaga za kutosha. Unaweza kupata, unapata matuzo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona kabati imejaa ya Mondi mle, unakuta hata kuna tuzo zingine za kwamba mwenye viatu vingi. Tuzo ikaenda kwa Diamond. Hey, unaona kabati inazidi kujaa. Sema, yeah, jamaa jamaa tuzo nyingi, kumbe aliyevaa cheni nyingi shingoni kwa muda mrefu. Mondi. Au HARMONIZE ile cheni yake hivyo nzito ile. Mwenye uvumilivu mkubwa katika kuvaa cheni nzito. Akapewa tuzo. Kwa maana yake sometimes kile kitu kina faida kwenye maisha haya. Kwa hiyo sio mtu anavaa ushangaa tuzo zinakuja category za kutosha.
Akasema kwamba achana na hao wamegeuka kuwa marolimodo, wewe piga kazi. Sasa naamini umeanza kuniamini kwa maneno ambayo niyasema, waga nayasema juu yako. Mziki vizazi maharamia.
Kwamba yeye ndo anafanya muziki.
Wengine wanafanya maharamia, wengine maharamia wanateka mziki.
Yeye ni maharamia. Alisema kwamba maharamia kwa sababu wananyanyasa watu. Hatari sana kama si unajua kwamba walimbania HARMONIZE wakamlipisha mpaka pesa, ndio maana anaitwa maharamia.
Huyu akaja akasema kwamba ni wajinga tu ndo watakaoamini kwamba soko la mziki liko Nigeria pekee. Jiulize, Zuchu kapataje collaboration na huyo Olakira kama hakuhiti huko kwao?
Okay.
Point, eh?
Hapo ameongea kitu manake anamfuatilia mpaka kumuona sasa huyu anafaa nifanye naye kazi.
Kwamba Olakira alipataje moyo wa kumfuata Zuchu na kumwambia nataka tufanye naye ngoma pasipo kuhiti huko.
Fanye collab. Kwa sababu yeye ndo kaombwa sasa. Laiti kama Zuchu angekuwa amemwomba tufanye collab, tungesema Zuchu ndo alimuona wala kila, lakini huyu hapa tunasema kwamba alimuona Zuchu kwamba anafanya vizuri, ngoja nifanye naye kazi.
Anasema kwamba kuwa chawa wa mtu kunahitaji moyo sana.
Yaani mtu hata aongee ujinga wewe lazima usapoti. Na hii ndio kazi ya uchawa. Kwa hiyo bosi kaongea ujinga na chawa anasapoti. Anasema machawa ni majinga kweli kweli. Anasema ila vichwa vinafanana, mabichwa makubwa na kama madafu yanayouzwa pale kwa Mkapa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Harmonize anatumia nguvu sana kujitafuta. Kasa kwamba DC kasema mimi ni nani nipinge. Anasema mwingine anasema kwamba wewe Harmonize, wewe na Harmonize akili zenu zote zinafanana. Unataka kuniambia mziki huko Nigeria tu?
DC. Nchi zingine Ghana wapi huko Senegal hakuna wasanii.
Kwamba yani kwamba anasema unataka kuniambia soko la mziki liko Nigeria tu. Kwa hiyo manake watu wanaamini kwamba mziki wangu ukipigwa Nigeria kwisha habari.
Okay. Nimetoboa.
Kwisha habari.
Lakini watu wengine wakwambia kuna yule mshikaji mmoja, kuna video yake ilitrend, walikuwa wenzake wanavuka kwenye barabara hivi Marekani.
Hiyo Marekani
Yeah, alisema kwamba mziki ambao unapigwa sana aliweza kutaja kina Alikiba, akataja Diamond, Club, akina Harmonize pia.
Harmonize
Kwa Marekani, kwa sababu ya kwamba Yesu tunaenda sana kwenye maklabu, kwa maana yake unaona kule zinapigwa. Lakini Nigeria watu wanasema kwamba kidogo kwa sababu wenyewe wanajali vya kwao nyumbani, huenda zikawa zinapigwa kweli au hazipigwi. Umeona?
au sometime pia kama Harmonize kasikia nyimbo zake tatu, mimi nadhani hata ya Diamond hata ilikuwepo hata moja bwana.
Wote hata moja zilipigwa, sasa niandike na
Hata Alikiba alikuwepo hata moja bwana.
kuna
Zuchu eti na yeye bwana ameshirikishwa lakini verse yake haisikiki.
haisikiki. Hapo tena kibaza ni kwenye redio.
Kwenye redio
Yaani inapigwa ngoma, afu ifikapo kwa Zuchu anapokuja sasa kusini nini nini, inakata, anaweka tangazo hata la Pepsi.
inakatwa nti.
Pepsi nini nini mpaka dakika 3. Alafu ndo anakuja anaendelea tena na kitikio cha mshikaji. Ah, kiana Harmonize bana. Harmonize wewe inabidi arudi Tanzania, maana atawavuruga wasanii wa kusema hivi kweli mimi yake mimi sijulikani huko Nigeria. Alafu unajua wewe ni msanii mkubwa. Alafu unaambiwa Nigeria hujawahi kusikika, nasikia tu mimi. Hatari sana muziki wa
Lakini Diamond anasema kwamba album ambayo anaitengeneza moja kwa moja analia Grammy.
Grammy. Kwa maana yake itakuwa ni albamu kali sana.
Kali sana.
Acha tusubiri tuone itakuwaje, kwa sababu naona watu wameshaamua kazi juu ya kazi sasa hivi. Harmonize akwambia wasanii wake wameshakamilisha albamu wote. Yule nani, yule Chidi, Kili wote wamekamilisha albamu zao, na yule mdada nani Anja naye amekamilisha albamu yake, na Ibra naye anakamilisha albamu. Sasa albamu mbona zilikuwa nyingi sasa, na yeye pia na yeye albamu yake imeshakamilika.
Nyingi sana album.
Kwa maana yake sasa hivi ni albamu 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 albamu.
Wasanii wote album.
Sawa, jambo zuri sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.